Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Hey.
Kwa majina naitwa Emanuela Mambo. Namshukuru Mungu kwa saa hii na dakika hii kuwepo mahali hapa kwa ajili ya kuadhimisha jina la Bwana aliye hai. Yeye ni Mungu mwaminifu.
Amina.
Yeye ni Mungu katika miungu. Yeye ni Bwana wa mabwana.
Bwana mabwana.
Yeye ni Mungu wa miungu. Yeye ni mkombozi wetu. Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Hey.
Amen. Somo letu jioni ya leo itatoka waraka wa Yakobo sura ya 4 mstari wa kwanza hadi ule wa 17. Haleluya.
Amen.
Nitasoma kwa jina la Yesu. Vita vyatoka wapi? Vita vyatoka wapi? Na mapigano yaliyoko kati yenu yatoka wapi? Si humu katika tamaa zetu zifanyazo vita katika viungo vyenu? Mwatamani wala hamna kitu. Mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata. Mwafanya vita na kupigana wala hakuna kitu, kwa kuwa hamuombi. Hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata. Mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi. Hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Basi kila atakayekuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu. Au mwadhani ya kwamba maandiko yasema bure? Huyo Roho akae ndani yetu hatutamani kiasi cha kuona wivu, lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo husema, Mungu huwapinga wajukuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Basi mtini Mungu, mpingeni shetani, naye atawakimbia. Mkaribieni Mungu, naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu, enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu, enyi wenye nia mbili. Huzunikeni na kuomboleza na kulia, kucheka kwenu na kugeuzwe kuwa kuomboleza, na furaha yenu kuwa hamu. Jidhilini mbele za Bwana, naye atawakuza. Ndugu, msisingiziane. Amsingiziaye ndugu yake au kumhukumu ndugu yake huisingizia sheria na kuihukumu sheria. Lakini ukihukumu sheria, huwi mtenda sheria, bali umekuwa hakimu. Mtoa sheria na mwenye kuhukumu ni mmoja tu, ndiye awezaye kuokoa na kuangamiza. U nani wewe umhukumue mtu mwingine? Haya basi, ninyi msemao leo au kesho tutaingia katika mji fulani na kukaa humo mwaka mzima na kufanya biashara na kupata faida, walakini hamjui yatakayokuwako kesho. Uzima wenu ni nini? Maana ninyi ni mvuke uonekanao kwa kitambo, kisha hutoweka. Badala ya kusema Bwana akipenda tutakuwa hai na kufanya hivi au hivi. Lakini sasa mwajisifu kati ya majivuno yenu. Kujisifu kote kwa namna hii ni kubaya. Basi yeye ajuaye kutenda mema wala hayatendi, kwake huyo ni dhambi. Haleluya.
Amen.
Basi yeye ajuaye kutenda mema wala hayatendi, kwake huyo ni dhambi. Bwana anakutaka wewe unayejua kutenda mema ukatende mema. Lakini kama unajua kabisa dhahiri kwamba hiki kitu ni kibaya, Alafu usikifanye kama Bwana Mungu anavyotaka, tayari hiyo ni dhambi. Tayari hiyo ni dhambi katika nafsi yako. Tusijihukumu kwa sababu Mungu hapendi watu wanaohukumu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Vita vyatoka wapi? Vita vyatoka wapi? Na mapigano yaliyoko kati yenu yatoka wapi? Wapendwa, vita vyetu si katika damu na nyama, bali katika ulimwengu wa roho. Lakini kuna watu wanafanya vita katika ulimwengu wa mwili, wanashindana. Mungu ametukataza kushindana. Kushindana kwetu Mungu hapendi. Mtu anaona mwenzake ana nyumba nzuri, anaanza kutamani, anaanza kuitamani, anaanza kusema lazima nitajenga nyumba kama ya yule pale jirani yangu, mimi sikubali kubaki. Hizo ni tamaa za dunia wapendwa. Hizo ni tamaa ambazo kwetu sisi Mungu anatukataza. Tusiwe na tamaa. Tusiwe na tamaa. Maana penye tamaa ndio haya yote yanaenda kutokea. Kwamba mtapigana, kwamba mnafanya ili tu kupata kwa ajili ya maslahi yenu wenyewe. Mnashindwa kujua kwamba Mungu ndio aliyefanya vyote. Mnashindwa kujua kwamba Mungu ndio aliyefanya mbingu na nchi. Mnashindwa kujua kwamba Mungu ndiye mkubwa wa ulimwengu. Mnashindwa kujua kwamba Mungu ndiye aliyefanya vyote usiku na mchana, na akamuru vikawa, akasema vikatokea, akamuru vikawa. Kwa hiyo sasa wewe unavyoenda kushindana na mwenzako, unajisikiaje? Mungu hajatutaka tuwe hivyo. Anapenda tulisome neno lake na tuliishi. Tumjue yeye peke yake, tumtumikie yeye peke yake katika nchi aliyotupa. Bwana Mungu ametupa nchi nzuri ya asali na maziwa. Lakini kuna watu katikati yetu ni wakorofi, wanaharibu kwa sababu ya tamaa zao mbaya, kwa sababu ya akili zao wenyewe. Amtegemee mwanadamu na moyoni amemwacha Mungu, huyo amelaaniwa. Usifanye kitu kwa sababu ya akili yako wewe mwenyewe. Usifanye kitu kwa akili zako mwenyewe. Mtangulize yeye aliyekupa vyote. Mtangulize yeye Mungu katika miungu. Mungu wetu hajawahi kushindwa. Haleluya.
Amen.
Mungu wetu hajawahi kutuacha. Mungu wetu hajawahi kutupungukia. Kwa hiyo ni vyema sana asubuhi ukamkumbuka yeye, mchana ukamwitia jina lake, usiku hata adhuhuri. Yeye ndo anavyotaka tumkumbuke, kwa maana yeye ndio mkuu wa ulimwengu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata, mwafanya vita na kupigana wala hakuna kitu, kwa kuwa hamuombi. Mungu anatutaka kila saa tumkumbuke yeye, asubuhi, mchana na usiku. Asubuhi, mchana, usiku, jioni, adhuhuri. Litie jina la Bwana, hawezi kukuacha hata kupungukia.
Amina.
Hutapungukiwa na kitu mpendwa, utakaposema Bwana Mungu, hapa mimi siwezi, kwa akili zangu siwezi, naomba unisaidie, naomba unionyeshe njia.
Amina.
Oh, Yohana 4:10, Yohana 16. Yohana ile sura ya 14 mstari wa 6 unasemaje? Yeye ndiye njia, kweli na uzima. Haleluya.
Amen.
Yeye ndiye njia, kweli na uzima. Kwa hiyo hebu jaribu kufuata njia hiyo. Yesu Kristo ndiye njia, kweli na uzima.
Amina.
Kwa hiyo jaribu kuiendea njia hiyo. Njia ile nyembamba ndio hiyo iendayo uzimani. Njia ile nyembamba ndio hiyo iendayo uzimani. Au mwadhani kwamba maandiko yasema bure? Au mwadhani kwamba maandiko yasema bure? Huyo Roho akae ndani yetu hututamani kiasi cha kuona wivu. Yaani Roho wa Bwana anatamani atuelekeze, tumuelewe, anatuonea wivu kwamba sisi tuna neema kubwa sana, lakini mbona hatuwezi kuitumia? Anajitahidi kutuelekeza, anajitahidi kutufundisha. Unasikia wito wa kwanza, Wewe usiende mahali hapo. Unasikia wito wa pili, usiende pale. Lakini kumbe unaacha kusikiliza ule wito wa kwanza. Wakati ule wa kwanza ndio sauti ya Mungu. Hiyo sauti ya kwanza unaisikia hiyo ndio sauti ya Mungu. Unaweza ukakaa mahali Jumapili hiyo, unasema ngoja niende kanisani. Sauti nyingine ya pili inakufuata. Usiende. Si unajua leo una kazi nyingi sana, bado kufua, bado hujadeki, bado hujafanya usafi uwanja wote unakusubiri. Unaanza kusema mimi ngoja tu nibaki. Lakini kumbe shetani ndo alikoingilia pale kwenye mashaka mashaka. Usiishi kwa mashaka mashaka.
Amina.
Fanya maamuzi ambayo Bwana umekupewa akili na uwezo na utashi wa kutambua mema na mabaya.
Amen.
Ikumbuke sauti ya kwanza ni ya Mungu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Mkaribieni Mungu na atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu wenye dhambi na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Kwa hiyo msio na nia mbili. Ukisema ndiyo ndiyo, hapana hapana. Ukisema sio sio, ndiyo ndiyo. Ndivyo Mungu anavyotuonya. Neno la Mungu linasema hapa kwamba tusio na nia mbili. Enyi wenye nia mbili, ni mpaka lini kwenye dhambi hapo? Chomokeni hapo kwa jina la Yesu.
Amen.
Chomoka hapo kwenye nia mbili, kataa kuwa na nia mbili.
Amina.
Chomoka hapo mpendwa.
Amen.
Kataa kutumikishwa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Jidhilini mbele za Bwana naye atawakuza. Amen.
Amen.
Jishushe kwa Bwana naye atakukuza.
Amen.
Mpe nafasi ya kwanza naye atakubariki, atakuinua kwenye viwango vya juu sana.
Amen. Atakuinua.
Mpe Bwana nafasi ya kwanza.
Amina.
Mpe Bwana wako nafasi ya kwanza.
Hayo wa kwanza.
Amen.
Amina.
Ndugu, msisingiziane. Amsingiziaye ndugu yake au kumhukumu ndugu yake huisingizia sheria na kuihukumu sheria. Lakini ukihukumu sheria huwi mtenda sheria, bali umekuwa hakimu. Lakini kumbuka kuna hakimu. Kumbuka kuna hakimu.
Amen.
Hakimu wetu ni Mungu aliye juu. Yeye ndiye aliyefanya mbingu na nchi.
Amina.
Hakimu wetu na msheria wetu ni Mungu peke yake.
Amen.
Ni Mungu peke yake. Wewe hutakiwi kuhukumu. Wewe hutakiwi kwanza kutunga sheria zako. Amen.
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 Amina.
Amina.
Amen.
Haya basi, ninyi msemao leo au kesho tutaingia katika mji fulani na kukaa humo kwa mwaka mzima na kufanya biashara na kupata faida, walakini hamjui yatakayo kuwako kesho. Mnawaza ya leo tu, mnawaza hapo mlikosimama tu, hamjui kesho, hamjui baadaye inatokea nini. Ndio maana unaambiwa haujui siku wala saa atakayokuja mwana wa Adamu. Kesheni mkiomba, kesheni mkiomba, maana hamjui siku wala saa atakayokuja mwana wa Adamu kulichukua kanisa lake.
Amen.
Kesheni na kuomba, kesheni mkiomba, maana hakuna ijuaye siku wala saa, wala mwanaye Yesu Kristo haijui siku ile.
Amina. Amina.
Anaijua Baba mwenyewe.
Amina.
Baba Mungu ndo anaijua mwenyewe hiyo siku.
Amina.
Hakuna atakayejua, wala malaika hawajui siku hiyo.
Amen.
Kwa hiyo kesheni mkiomba, maana hamjui siku wala saa atakayokuja mwana wa Adamu kulichukua kanisa lake. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Badala ya kusema Bwana akipenda tutakuwa hai na kufanya hivi au hivi, lakini sasa mwajisifu katika majivuno yenu. Kujisifu kote kwa namna hii ni kubaya. Kujisifu kote kwa namna hii ni kubaya. Naomba nifungue tena Yeremia ile sura ya 9.
Amen.
Amina.
Amen.
Yeremia 9 mstari wa 23. Nitasoma kwa jina la Yesu. Bwana asema hivi, mwenye hekima asijisifu kwa sababu ya hekima yake, wala mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake, wala tajiri asijisifu kwa sababu ya utajiri wake, bali ajisifuye na ajisifu kwa sababu hii ya kwamba ananifahamu mimi, na kunijua ya kuwa mimi ni Bwana nitendaye wema na hukumu na haki katika nchi. Maana mimi napendezwa na mambo hayo, asema Bwana. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana anatutaka tusijisifu tu kwa sababu ya akili zetu. Tusijisifu sisi kwa sababu ya akili zetu wenyewe. Ajisifue, ajisifu kwa sababu amemjua Bwana. Anayeona ufahari, aone ufahari juu ya Bwana. Usijione ufahari kwa sababu ya watoto ulionao. Usijionee ufahari kwa sababu ya mali ulizonazo. Usijionee ufahari mpendwa kwa sababu ya elimu yako. Usijionee ufahari kwa sababu ya mali nyingi ulizonazo. Ukijisifu, jisifu kwa sababu unamfahamu yeye na kumjua yeye huyo aliyeumba mbingu na nchi. Ukijisifu, jisifu kwa sababu umemjua yeye, umemfahamu yeye, na jina lako litakuwa limeandikwa kwenye kile kitabu cha uzima. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Naomba nisogee kidogo Yeremia 17 ule mstari wa 5 hadi wa 8 kwa jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yeremia 17 ule mstari wa 5 hadi wa 8. Bwana asema hivi: amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Maana atakuwa kama fukara nyikani, hataona yatakapotokea mema, bali atakaa jangwani palipo ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Lakini pia anasema amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa hari ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda. Amina.
Amen.
Hapa Bwana anasema amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu. Amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu. Haleluya, haleluya.
Amen.
Amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu. Bwana anasema amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana.
Amen. Amina.
Wanadamu wa siku hizi, tamaa za dunia, wanamtegemea mwanadamu, wanamsahau Mungu, wanamtegemea mwanadamu.
Amen.
Mtu anatoka huko, wewe baba, wewe mama, unayekuwa na nia mbili mbili, unatoka unaenda kwa mganga, unaenda kwa mganga, eti unajipeleka kabisa kwa miguu yako na kwa ufahamu wako.
Amina.
Miguu yako Bwana Mungu anasema ikimbilie yaliyo mema, usikimbilie maovu.
Amen.
Lakini wewe unakengeuka, unakimbilia yaliyo maovu. Unakwenda kwa waganga, unakwenda kumtegemea mwanadamu. Unaenda mganga anakuambia chukua hiki kibuyu, kibuyu kimevishwa shanga, chukua kibuyu ukaweke ndani kwako kule, kaweke uvunguni kule, utakuwa tajiri, utapata maisha mazuri, utaenjoy maisha. Na wewe unakichukua kibuyu bila kujua, maskini ya Mungu, umejitakia moto, ukachukua moto wako ukapeleka nyumbani. Oh, maskini wa Mungu. Hosea 4:6, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Amina.
Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Umeuchukua moto unapeleka ndani kwako. Umeuchukua moto unaenda kupeleka katika familia yako. Unategemea nini mpendwa? Hao watoto wako watakuwa ni watoto.
Unawapeleka watoto kwenye madhabahu ya shetani. Watakuwaje sasa? Wataishia wapi? Anza na Bwana na umalizie na Bwana.
Amen.
Usimtegemee mwanadamu kwenye maisha yako. Anza na Bwana Yesu na umalizie naye. Usichukue mawazo mengine ya tofauti. Usichukue tamaa za dunia hii ukaweka katika akili yako. Utapotea na familia yako yote. Kwa maana kule kwa shetani ni uongo mtupu. Yeye ni baba wa uongo. Lazima atakwambia chukua hii utaenda kufanikiwa. Kumbe baadaye unaona mambo yamebadilika. Utajiri ni wa muda mfupi tu huo. Utajiri huo ni wa majuto. Una masharti mengi. Mara unatakiwa kulala nje, mara hutakiwi kuvaa viatu. Unashangaa mtu ana gari yake nzuri lakini anapekua. Ni kwa sababu gani? Mpendwa, ni kwa sababu eti umeenda kumtegemea mwanadamu. Anakupa masharti ya kijingajinga afu ya ajabu kabisa. Na unakubaliana naye tu, unachukua unaondoka peku peku. Eti ili utajiri wako uendelee kuwepo. Kwani unaishi milele?
Amina.
Unaishi milele ndugu yangu? Nani aliyekudanganya? Hapa tunapita tu. Hapa ni njia tu. Mtegemee Mungu aliye hai. Yeye ndo mwenye uzima, uzima ule wa milele, uzima tena ule uzima tele.
Amina. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Mtegemee Bwana naye atakufundisha aliyo mema. Sema naye, naye atakufundisha aliyo mema. Maana nakwambia umkaribie, lete haja za moyo wake kwake.
Amina.
Hakuna lisilowezekana kwake.
Amina.
Kwake yeye yote yanawezekana. Kwake yeye yote yanawezekana.
Amina.
Kwake yeye yote yanawezekana. Utakuwa kama fukara. Utasema huu utajiri nitaenda nao mpaka nitakapokufa. Hapana, unajidanganya. Utakuwa kama fukara. Utapata aibu. Maana lazima tu kutakuwa na kikomo chake. Kwa Mungu hakuna kuchelewa. Kwa Mungu hakuna kurudi nyuma. Ukimpata yeye umepata vyote. Ukimpata yeye umepata vyote. Lakini ukienda kutegemea nguvu za mwanadamu ukamfanya kuwa kinga yake, umekwisha. Utajiona wewe kila siku unabadilika, unabadilika, mwisho unabaki na aibu zako. Maana ndivyo Mungu alivyofanya. Vya kwake vinadumu milele, vya mwanadamu ni kama makapi tu mbele ya upepo. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Nifungulie Wagalatia. Mameshi. Wagalatia 5 mstari wa kwanza hadi wa 21. Nitasoma tena Wagalatia 5 ule mstari wa 13 hadi wa 26 kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Kwa jina la Yesu nasoma Wagalatia 5 ule mstari wa 13 hadi wa 20 na ngapi? 26. Haleluya. Maana ninyi ndugu mliitwa mpate uhuru, lakini uhuru wenu usiwe sababu ya kufuata mwili, bali tumikianeni kwa upendo. Maana torati yote imetimilika katika neno moja, nalo ni hili: umpende jirani yako kama nafsi yako. Lakini mkiumana na kulana, angalieni msije mkaangamizana. Basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho, na Roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Lakini mkiongozwa na Roho, hampo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Lakini tunda la Roho ni upendo, Furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Na hao walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Naomba nirudie. Na hao walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Huo ni mstari wa 24. Ningependa kila mmoja usikilize tena. Mstari wa 24. Na hao walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Tukiisha kwa Roho na tuenende kwa Roho. Tusijisifu bure tukichokozana na kuhusudiana. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Neno la Mungu linatuasa. Neno la Mungu leo linasema nasi hapa. Ndugu, mliitwa mpate kuwa huru. Maana huru inamweka mtu kweli kweli. Huru inampa mtu kuwa mkweli kwa kila namna. Ukiwa na uhuru, wewe ni wa Kristo Yesu, maana kwako hakuna hila, hakuna makuu, hakuna ujanja ujanja. Si uko huru, unamtegemea Mungu peke yake. Kila kitu utakifanya kwa uhuru, utabarikiwa. Utabarikiwa mashambani, utabarikiwa mijini, kwa maana Mungu amesema hivi, walio wake anawajua, nao wamjua yeye. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana torati yote imetimilika katika neno moja, nalo hili, umpende jirani yako kama nafsi yako. Ni nani ambaye anaweza kumpenda jirani yake kama nafsi yake? Utajiuliza hapa sasa, nampendaje jirani yangu kama nafsi yangu? Neno la Bwana linasemaje? Jirani yako ni yule ulioko karibu naye. Ukimwona ana shida, ana kiu, mpe maji. Ndio kupenda huko. Asiye na nguo, mpe nguo. Mwenye nguo mbili amgawie yule asiyekuwa na nguo. Sio unamwambia mwenzako nenda na urudi baadaye, wakati kile kitu kiko ndani ya uwezo wako. Mungu hapendi hivyo. Ukiwa na chochote una uwezo nacho, mwenzako anakuhitaji, anaomba kitu kile, usimnyime, mpe ili Bwana naye aweze kukujaza. Amina. Amina.
Amen.
Lakini mkiumana na kulana, angalieni msije mkaangamizana. Maana sasa wewe jirani utasema ngoja niende kwa mganga nikamfanyie jirani yangu mabaya, ninamlogezea watoto wake. Sasa wewe si una watoto na wewe? Kwa hiyo unavyoenda kwa mganga ukaenda kusema watoto wake wasifanikiwe, watoto wake wasimalize shule, nataka kuona wakikapo nyumbani. Wewe si una watoto? Hao kwako unamwachia nani awatunze? Mungu wetu hana ubaguzi. Usilotaka kutendewa usimtendee mwenzako, maana Mungu ndiye mlipiza kisasi mkuu. Ezekieli sura ile 25 mstari wa 17, Mungu ametuasa na amesema yeye ndiye mlipizaji kisasi mkuu. Ukimfanyia mwenzako mabaya, yeye anakulipizia tu. Huna pa kukimbilia. Huna pa kukimbilia. Yeye ndiye mlipizaji kisasi mkuu na atalipiza ili kwa ukali kabisa, ili mpate kujua kwamba yeye ndiye mlipizaji kisasi mkuu. Kwa hiyo usimtendee mwenzako vibaya, usiwatendee watoto wa wenzako vibaya.
Bwana, uniongoze, uniongoze Bwana, uniongoze. Haleluya. Baba, kwa jina la Yesu tunaalika uwepo wako mahali hapa. Tunaliinua jina lako Mfalme wa Falme. Kama alivyotangulia kusema mtumishi wa Mungu, somo letu linapatikana waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 2 mstari wa 15, nao unasema, tasoma kwa jina la Yesu.
Msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia.
Amen. Amen.
Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu milele.
Ndio.
Amen.
Amen.
Ndugu yangu, neno la Bwana linasema kwamba msiipende dunia, kwa sababu hii dunia inapita. Hii dunia inapita na mambo yake yote, mnaoyafanya yale maovu, mnaoyatenda yale mabaya yasiyompendeza huyu Mungu. Mungu anasema hakika hivyo vyote vinapita na mambo yake. Dunia yote hii inapita na mambo yake yote, katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaenda kuangalia kitabu cha Yohana 14 mstari ule wa 15. Nitasoma kwa jina la Yesu. Yohana 14 mstari wa 6, nao unasema, Yesu akawaambia, mimi ndimi njia ya kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Mungu anasema kwamba yeye ndiye njia ya kweli na uzima. Yeye ndiye njia ya kweli na uzima. Ndugu yangu, Mungu anawaita kwa upole, muokoke, muachane na mambo ya dunia, kwa sababu dunia inapita na mambo yake yaliyomo mabaya. Wewe uliye mlevi, wewe unayefanya uzinzi, hakika dunia inapita na mambo hayo. Okoka, mkiri kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Tunaangalia kitabu cha Yohana 15 mstari wa kwanza, nao unasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima.
Ndio.
Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anasema mimi ndimi mzabibu wa kweli, yeye ni mzabibu wa kweli. Hakika umkimbilie na umkiri kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na kusafisha njia zako zote ili uweze kurithi uzima ule wa milele.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Tukiangalia ile Yohana 14 mstari ule wa 12, nao unasema, amini amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi yeye naye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Haleluya.
Amen.
Mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Haleluya.
Amen.
Mstari wa 15, mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Haleluya.
Amen.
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 Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amini amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo. Mwamini Mungu kwa kazi zile anazofanya kwako. Anakuamsha wewe ukiwa mzima asubuhi, ukiwa salama, unaenda kazini. Hiyo ndiyo ni kweli, Mungu anakupenda katika jina la Yesu.
Amen.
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 Mungu anakupenda, Mungu anakujali na kukuheshimu, anakuonyesha yale yaliyo mema kwako. Hakika umkiri na kuokoka na kumtegemea yeye katika njia ya kweli na uzima. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunaenda kuangalia kitabu cha Yeremia sura ile ya 30 mstari wa 23, nao unasema, tazama tufani ya Bwana, yaani ghadhabu yake imetokea, Tufani ya kudumu itawaangukia waovu vichwani.
Ndio. Ndio.
Haleluya!
Amen.
Hiyo tufani ndugu yangu itakaposhuka ikukute umeokoka na kumkiri kuwa Bwana na Mwokozi, ili uweze kurithi ufalme wa milele.
Amen.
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 Nitaimba ule wimbo tenzi namba 121 na unaosema liko lango moja ambalo ni wazi, ambalo ni Yesu, ambalo lile ni lango ambalo ukiokoka na kumkiri, hakika hilo ni lango la uzima. Haleluya.
Amen.
Liko lango moja wazi, ni lango la mbinguni, na wote waingiao watapata nafasi. Oh, lango ndiye, lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni liwa. He, lango ndiye, lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni li wazi. Haleluya! Hilo ndilo lango moja liko wazi, ni lango la mbinguni, na wote waingiao watapata nafasi. Amen.
Yule pekee anayestahili kupewa sifa kuabudiwa ni yeye, mtakatifu wa takatifu na Bwana wa mabwana. Jioni leo tupo katika eneo hili kuipeleka injili yake Kristo kwa mataifa yote, na wajua kuwa Yesu Kristo ni Bwana na anaweza kufanya na kuponya. Kupitia uwepo wetu eneo hili, naamini baada ya maombi haya kuna mambo mengi Kristo atakwenda kufanya kwa baina yetu miji hii miwili ikiwemo Dar es Salaam na Pwani. Yapo mambo mengi ambayo Kristo atakwenda kufanya kwa ajili ya utukufu wake. Amen. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Tasoma Isaya sura ya 61 mstari wa kwanza kwa msaada wa Bwana. Roho ya Bwana i juu yangu kwa sababu Bwana amenitia mafuta niwahubirie wenyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo,
Amina.
kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao. Nasi tupo leo jioni ya leo katika eneo hili kuwatangazia mateka kufunguliwa kwao, waliofungwa wakawe huru, waliokamatwa na vifungo na dira mbalimbali zilizoshikilia. Kristo yupo mahali hapa leo kuhakikisha kila mmoja wetu ambaye amekwama kupitia malango haya anakuwa huru katika jina la Yesu.
Amen.
Nasi tunaileta injili ya kweli isiyoghoshiwa kwa mataifa yote duniani, wajue ya kwamba yupo Kristo Bwana anayeweza kutenda na kufanya hata leo.
Amina.
Pengine umeisikia kweli ya Mungu kwa muda mrefu kupitia watumishi na wachungaji mbalimbali, wainjilisti na watu ambao pengine wamekulea kiroho, lakini ipi ambayo ni kweli ya Kristo ambayo umeweza kuisikia? Yapo mafundisho kupitia watumishi mbalimbali duniani, kupitia mitandao ya kijamii, pengine kupitia mahekalu mbalimbali na ambayo wanafundisha neno la Mungu, lakini baadhi yao, wengi wao hawaivishi ile kweli ya Mungu, isipokuwa maneno hayo wanafundisha kwa maslahi yao binafsi tu na wala sio kuipeleka ile kweli ya Mungu. Nami nimekuja leo kupeleka ile kweli ya Mungu kwa mataifa yote ya dunia, wapate jua kuwa Yesu Kristo ni Bwana, naye kupitia neno lake watu wanapokea uzima na uponyaji. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Tupo katika maeneo haya ambayo ni mto huu, wengi unafahamu kwa jina la Kwasamwe, mto huu ambao umetumika kwa muda mwingi kuunganisha miji yote hii miwili ikiwemo Pwani na Dar es Salaam. Eneo hili huwa muda mwingi ndiyo malango ambayo adui huyatumia kufunga na kukamata hatima. Baina yao wengi ambao waliweza kufanikiwa kuvuka kutoka katika eneo moja kwenda katika eneo jingine, walitumia malango haya kuweza kupita na kutoka. Wengine wanaenda makazini, wengine katika shughuli zao mbalimbali hutumia malango haya kuweza kuvuka na kutoka na kuelekea katika shughuli zao. Malango haya adui huyatumia kunena laana, kunena laana kwa yule ambaye atapita na kunena Laana na kutokuweka ustawi na baraka baina yao. Unashangaa baada ya kuvuka kutoka katika eneo hili kuja eneo hili hakuna kufanikiwa, hakuna ustawi. Wengi wao walipita katika eneo hili na kuona kwamba mambo yakawaharibikia, na wengine baada ya kufika katika eneo hili kuanza biashara na mambo mbalimbali, mambo yakawaharibikia baada ya kuvuka, kwa sababu adui hutumia malango haya kama mito kwa ajili ya kueneza uharibifu kwa watu wake. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Nasi tumekuja jioni ya leo kusafisha na kutakasa malango haya. Kila atakayevuka akakute baraka na ustawi kwenye maisha yake katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Amina.
Isaya sura 65 tuanzia mstari wa 20 kwa msaada wa Bwana. Hata kuwepo tena mtoto wa siku chache, wala mzee asiyetimiza siku zake. Kwa maana mtoto atakufa mwenye umri wa miaka 100, bali mtenda dhambi mwenye umri wa miaka 100 atalaaniwa.
Amina.
Nao watajenga nyumba na kukaa ndani yake, watapanda mizabibu na kula matunda yake. Hawatajenga akakaa mtu mwingine ndani yake, hawatapanda akala mtu mwingine. Maana kama siku za mti ndivyo zitakavyokuwa siku za watu wangu, na wateule wangu wataifurahia kazi ya mikono yao muda wa siku nyingi. Hawatajitaabisha kwa kazi bure, wala hawatazaa kwa tabu, kwa sababu wao ni uzao wa hao waliobarikiwa na Bwana, na watoto wao pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wengi wao walipovuka na kuja katika mji huu wa Pwani kupitia malango tofauti, baraka zao zikakwama. Wapo miongoni mwao walipotoka Dar es Salaam wakasema tunaenda kuanza maisha mengine Pwani. Baada ya kufika huko wakakuta tena hakuna ustawi, hakuna baraka na kufanikiwa, kwa sababu wengine kupitia malango haya walikutana na maneno ambayo adui ananenea ya laana, ya kwamba asivuke mtu yote katika mtaa huu atakayefanikiwa, atakayeinuliwa, atakayekuwa bora zaidi, ama atakayemtumikia Kristo katika roho na kweli. Amen.
Amen.
Kwa hiyo unashangaa ghafla tu, kwa hiyo wanatangaza hayo kupitia malango haya. Unashangaa baada ya kuvuka tu mali zinakwisha, mambo yanagoma, biashara haziendi, hakuna ustawi, hakuna baraka, kwa sababu adui hutumia malango haya kama madhabahu, hutumia malango haya kwa ajili ya kuweka mambo yake ya kishirikina katika eneo hili. Na hata tunavyoona pengine hata hakuna daraja na kufanikiwa, wanazuia ustawi huo kwa sababu wanaamini panapokuwa na mafanikio na ustawi ndipo mambo yao yanaharibika. Nasi tunaamini katika jina la Yesu Kristo, madam tumefika katika eneo hili, baraka na ustawi itakuwepo katika eneo hili kivyote katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Watakaojenga na kuvuka katika ng'ambo hii watakaa ndani yake. Unashangaa tu mtu anajenga afu hakai. Unajiuliza kwa nini huyu mbona amejenga alafu hakai? Neno la Mungu linasema hapa watajenga na kukaa ndani yao.
Amina.
Hapatakuwa na mtoto mwenye siku chache. Mtoto anazaliwa siku mbili tatu tayari hayupo, anakufa kabla ya siku zake.
Amen.
Unashangaa tu muda mfupi tu mtoto anafariki, vifo ambavyo havieleweki. Na pengine kupitia mto huu wapo wengi ambao walitumbukia humu katika mazingira ya kutatanisha, kwa sababu wao hutumia malango haya kama malango kushuka kuelekea kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Nasi tumekuja kuleta kweli hii kama ilivyo Kumbukumbu la Torati sura 12 iliposema, zivunjeni madhabahu zao. Katika mito kama hii huwa kuna madhabahu ambazo adui huwa anapanda, anaziweka na kuzitolea sadaka na kuzitolea manuizo katika maeneo haya. Huwa anakuja na kufanya uganga wao na uchawi wao na manuizo yao na matunguli yao na sadaka zao, kuweza kunenea katika mito hii ya kwamba asifanikiwe mtu ama mtaa au mji usipate kuinuka na kustawi. Kwa Hesabu 23:23 hakuna uganga, hakuna uchawi, hakuna ulozi ndani ya Kidimu Muweza Mkombozi Kibaha mjini mkoa wa Pwani.
Amina.
Madam leo tumekanyaga katika eneo hili, tunafunga kila malango ya kuzimu ambayo anatumia kwenda na kurudi, kufunga mji huu, kustawisha mji huu, kufanikiwa katika jina la Yesu.
Amen.
Popote walipo majira haya, tunafunga kila malango ya kuzimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai.
Hallelujah.
Biblia inasema usimwache mwanamke mchawi akaishi.
Amen.
Kuna uchawi, hakuna uganga, kuna ulozi katika eneo hili.
Amen.
Tunafunga kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Amen.
Pekee ufalme unaotakiwa kuwepo ni mfalme wa mwana kondoo. Madhabahu ya Bwana pekee kutawala katika anga, katika ardhi, katika mimea, katika wanyama, katika ndege, katika wadudu. Na tunakataa kuona ulimwengu mwingine wa roho wa giza kutamalaki kuonekana katika eneo hili katika jina lake Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajiuliza ni kwa nini?
Mbona madaraja haya yanaharibika haribika hovyo? Kwa nini? Mbona mambo haya yanaharibika haribika? Hawataki ustawi, na ni watu wachache tu ambao wanafunga ustawi na baraka wa miji hii. Bwana anasema jioni ya leo tunalenga kuona kufanikiwa na ustawi kwa miji yote miwili.
Amen.
Bwana kainue, yaje madaraja ya kisasa, tutaona shule, taasisi, barabara zitakazopitika wakati wote na ustawi utakaofanikiwa wakati wote katika jina la Yesu Kristo.
Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Tunataka kuona ustawi na kufanikiwa. Haiwezekani maeneo yetu kama kule Muheza kuna daraja la kupitika, kwetu huku panakwama. Kwa nini? Tunataka kuona Bwana akifanya ndani ya miezi hii michache, tuwe tunapita hapa katika jina la Yesu.
Amina.
Tuwe tunavuka, sio watoto wetu wapite kwa tabu, watoto wetu wapite kwa shida, kwenda makazini na kuelekea katika shughuli mbalimbali.
Amen.
Tunakuomba wewe uliye Bwana mabwana, mfalme wa wafalme, niko ambaye niko, wewe uchunguzaye mioyo ya kujua kila nguvu zozote za adui ambazo zimepanda mahali hapa, iwe usiku iwe mchana iwe alfajiri, kuzuia ustawi, kuzuia baraka na kufanikiwa, leo zikaondosha katika jina la Yesu Kristo. Iwe kaskazini, magharibi, kusini, mashariki, tunaondoa leo kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo anayetetea hai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana amesema kiti changu cha enzi mbinguni na duniani ni sehemu pa kuwekea miguu yake.
Amen.
Nasi Bwana Yesu Kristo, kiti chako cha enzi kikaketi katika eneo hili Bwana, ukafanye na ukaonekana ustawi na baraka kivyote, kufanikiwa na kuinuka.
Amina.
Kila atakayekanyaga malango haya, kila atakayevuka malango haya akapate baraka na kustawi.
Amina.
Hizo madhabahu ambazo adui amepanda kwa kitambo katika eneo hili hazitafanikiwa katika jina la Yesu.
Amen.
Za wachawi, za waganga, za walozi, za watazamao bao, za wasihiri, za wachawi, kwa Kumbukumbu la Torati sura 18 mstari wa 9 hadi wa 14, kila madhabahu yoyote ya adui ambayo imepandwa katika eneo hili zikaharibiwe katika jina la Yesu.
Karibiwe.
Zikaharibiwe katika jina la Yesu. Tunang'oa na kuharibu kila mapando yao kwa Yesu Kristo, tunaharibu saa hii.
Amina.
Kwa Mathayo sura 15 mstari wa 13, kila pando usilolipanda Baba mbinguni likang'olewe.
Amina.
Kwa Yeremia sura ya 1 mstari wa 10, umenipa amri Bwana Yesu Kristo ya kung'oa, kubomoa na kuharibu kila nguvu za adui, kila uweza wa adui, kila mamlaka na ufalme zote za ulimwengu wa roho wa giza ambazo yule adui anapanda katika eneo hili katika jina la Yesu.
Amina. Kang'olewe kwa
Kila aina ya malango yote ya kuzimu anayotumia leo tunayafunga kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo anayetetea hai.
Amen.
Watoto wetu wakavuke salama, wazazi wetu wakavuke salama, vijana wetu wakavuke salama.
Amina. Amina. Amen.
Maeneo haya ndio yamemwaga roho za uzinzi, eneo haya yamemwaga roho za uchawi, maeneo yamemwaga roho za uganga na za ulozi. Nami natuma neno la Bwana saa hii kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Waebrania sura 4:12, damu mwana kondoo, Ufunuo 12:11, katika jina la Yesu Kristo ikapita kwenye malango haya kufuta na kusafisha kila sadaka, kila manuizo, kila maneno yote yaliyonenewa kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yupo Mungu anayejibu.
Amina.
Yupo Bwana anayefanya kwa viwango vikubwa, anayetenda.
Amina. Amina.
Anasema ombeni lolote kwa jina langu nami nitafanya. Nasi tunakuomba wewe Jehova mfalme wa amani, ukafanye katika eneo hili Bwana, ukastawishe miji hii Bwana, ukaumbe na kufanya jambo jipya kwa ajili ya utukufu wa jina lako.
Amina. Amina. Amen.
Miji hii itakapofunguka, maanake kunaonekana kuna baraka nyingi ambazo Bwana umefanya katika mji huu.
Amina.
Unaenda kustawisha mkoa huu wa Pwani, unaenda kuufanikisha na kuinuka kivyote.
Amina.
Na vijana watakwenda kupata ajira na wengine watakwenda kupata kazi, pengine patakuwa shule nzuri za kisasa.
Amina. Amen.
Watoto wetu hawatovuka kuelekea upande wa pili tena, maanake shule tunaziona ya kuwa Bwana atakwenda kutengeneza shule bora na nzuri katika eneo hili.
Amen.
Utakwenda kuleta hospitali za kisasa, sio mpaka tuvuke kuelekea upande wa pili.
Hallelujah.
Tunaamini Bwana Yesu Kristo tunakwenda kufanya. Pengine pakiwepo na daraja hili, ule sana kuweza kutoka na kurudi kutakuwa kumekoma. Maana yake tutakuwa huku na shule, tutakuwepo na hospitali, tutakuwepo na viwanda, tutakuwepo na mambo mbalimbali ambayo yanaleta ustawi kwa ajili ya miji yetu huu wa mkoa wa Pwani katika jina lako Yesu.
Amina.
Tuona senta nzuri, tuona baraka na ustawi katika jina la Yesu Kristo katika eneo hili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nasi tunamiliki katika eneo hili na jina lake Bwana wa mabwana. Amen. Maisha wanayotembelea na kuwa nayo ni machukizo tu. Kama wao hawajafanikiwa basi na wewe wanakunenea hivyo hivyo ya kwamba usifanikiwe. Kwa Bwana anasema usijifunze kutenda sawa sawa na Machukizo yao.
Amen.
Kuna watu baada ya kushirikiana nao tu mambo yako yakakata, kwa sababu ulitengeneza urafiki, ukatengeneza ujamaa pamoja nao. Baada ya kushirikiana nao tu mambo yakazuiliwa, ukaona tena hakuna kufanikiwa wala kustawi. Amen.
Amen.
Utakapokwisha kuingia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, usijifunze kutenda kwa mfano wa machukizo ya mataifa yale. Asionekane kwako mtu ampitishaye mwanae au bintiye kati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, ala msihiri, wala mtu aloweza kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu aombaye wafu. Kwa maana mtu atendaye hayo ni machukizo kwa Bwana.
Amen.
Kisha ni kwa sababu ya hayo Bwana Mungu wako awafukuza mbele yako, naye akawafukuza katika jina la Yesu Kristo kila aliye na matendo hayo, mchawi, msihiri, alogaye kwa kupiga mafundo, katika jina la Yesu akafutwa na kuondolewa katika mji huu, akafutwa na kuondolewa katika mtaa, akafutwa na kuondolewa katika kitongoji, katika eneo hili, katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai.
Amen. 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 Hallelujah.
Kumbukumbu la Torati sura ya 7. Bwana Mungu wako atakapokutia katika nchi uiendayo kuimiliki. Pengine umetoka huko ukasema nitakapokwenda katika mji ule nitakwenda kufanikiwa. Anasema utakapoyang'oa mataifa mengi watoke mbele yako, Mhiti, Mgirishi, Mwamori, Mkanaani, Mperizi, Mhivi, Myebusi na mataifa 7 makubwa yenye nguvu kupita wewe. Wakati Bwana Mungu wako atakapowatoa mbele yako, nawe utawapiga, wakati huo ndipo uwaondoe kabisa. Usifanye agano nao wala kuwahurumia, wala usioane nao. Binti yako usimpe mwanao mume, wala usimtwalie mwanao mume binti yake. Bwana Yesu asifiwe. Usishirikiane na watu ambao wana matendo ya giza.
Amen.
Pengine hao ndo wamezuia kufungwa kwa baraka zako, kufungwa kwa ustawi wako, kufungwa na kufanikiwa kwako.
Amen. Amina.
Anaweza kawa ndugu, jamaa, marafiki. Baada ya kuingia katika mji huu ndo mkatengeneza urafiki, mkaa ndo shoga yako, mnapiga story, lakini pengine huyo ndiye alikukaribisha vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kumbukumbu la Torati sura ya 12. Hizi ndizo amri na hukumu mtakazozitunza kuzifanya katika nchi atakayokupa Bwana. Pengine huku Bwana ndo amekuamulia kukwambia hizi ndizo amri na hukumu mtakazozitunza kuzifanya katika nchi aliyokupa Bwana Mungu wa baba zako, uimiliki siku zote mtakazoishi juu ya nchi. Vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakitumikia miungu yao mataifa mtakayomiliki, juu ya milima mirefu na juu ya vilima na chini ya kila mti wenye majani mabichi. Nanyi zivunjeni madhabahu zao, zibomoeni nguzo zao, na maashera yao teketezeni kwa moto, na sanamu za kuchonga na miungu yao zikateni, na jina lao lifutilie mbali na mahali hapo, wala msimfanyie hivyo Bwana Mungu wenu. Walakini mahali atakapopachagua Bwana Mungu wenu katika kabila zenu zote apawekee jina lake, maana ni makao yake. Elekeza nyuso zenu hapo, nawe uende huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana anasema zivunjeni kabisa madhabahu zao.
Amina.
Pengine ulipohamia akakuvuka katika mji huu uliombea? Je, uliomba ama ulivuka kwa mazoea?